Wiki hii baadhi ya wasanii wametease vionjo vya wimbo wao mpya na wengine wakatoa. Mtu kama Diamond Platnumz alitangaza juzi tu hapo jana akaachia wimbo wake, lakini pia Harmonize alitangaza kionjo cha wimbo wake uitwao Friend Zone kwenye album yake ya 31, au sio? Aliandika pale caption ipo kwenye huo mkwaju upo kwenye album yake ya 31, album ambayo tayari alishaipaga jina japokuwa haijatoka bado rasmi. So Harmonize naye pia alianza kutease kile kionjo. Of course ukipita pale kwenye comment watu wengi sana wametoa maoni yao wakimsifu Harmonize, goma kali, wewe umeshindikana Harmonize, hakuna kama wewe. Unajua mashabiki lazima wamwage comment kwa msanii wao ambao wanamkubali, na mzungumzia Harmonize ambaye pia ni mmoja kati ya msanii ambaye ana kijiji kikubwa sana cha mashabiki kwenye kiwanda kizima cha kimusic hapa Bongo, anazungumzia 255 Tanzania, au sio bana? Nakumbuka jana kwenye kipindi nilizungumza kwamba mwezi huu ni mwezi mgumu sana especially kwa wasanii kutoa ngoma. Nikasema kwamba msanii ambaye anaweza kutoa ngoma kwa mwezi huu ni Diamond Platnumz kutokana na nguvu yake ambayo yuko nayo especially kwenye masuala mazima ya mitandao ya kijamii. So naweza kwenye hii list naweza nikamuongezea na mtu kama Harmonize ambaye yeye pia ana nguvu ya mitandao. Harmonize kwa mwezi huu ni msanii ambaye hata akitoa ngoma inaweza ikafanya vizuri. So msanii ambaye kwa mwezi huu anaweza akatoa ngoma na ikapokelewa vizuri ni Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Diamond ngoma yake ya pili ameachia mwezi wa 10, alianza na Msumari, then akaja na ngoma ya 8 ambayo ameachia jana. Harmonize yetu aliweka kionjo kwenye kurasa yake ya Instagram cha wimbo wake mpya ambao bado haujatoka. Aliweka tu kionjo kidogo, then pale na vitu kama hizo watu wamedondosha maoni mengi sana kuikubali ile ngoma. So kwa upande wangu mimi, ukimtoa Diamond, mwingine ambaye msanii mwingine ambaye anaweza kutoa ngoma kwa mwezi huu wa 10 na ikapokelewa vizuri ni Harmonize. So kwenye hili hapa ningependa basi kumuona Harmonize pia akiachia hii ngoma, ama tunaweza kusema kwamba ni mtu ambaye ana tease ngoma lakini hataki kuachia leo wala kesho. Inawezekana pia tulishuhudia kwenye mikwaju kadhaa hivi Harmonize aliposti and then ngoma akaja kuachia achia baadaye, yani anaposti tu kionjo then ngoma anakuja kuachia achia baadaye. So kama Diamond ambaye yeye aliposti tu juzi and then jana akaachia ngoma yake. Unajua kila msanii anakuwa na taratibu zake za kuachia ngoma na anajua kwamba nikifanya hivi mashabiki watanipokea kutokana na kijiji ambacho msanii yuko nacho. Lakini mimi napenda the way kwa mwaka huu Harmonize alivyokuwa serious sana na music. Tumezoea mara nyingi sana kumuona Harmonize kuwa ni mtu wa showbiz, makiki mengi, nini nini, mara kitu sio kitu, anaongea, anaongelea labda mtu fulani kamsema hivi, anaongea sijui na nini. Nakumbuka mara ya mwisho kuongea ongea ilikuwa ni kwenye ile issue ya kwake yeye na Ibra. Tena kipindi kile Diamond alipoposti picha zake and then akaweka nyimbo ya Ibra ni kucopy na kupaste, ghafla maisha yamekuwa mepesi. Akaweka pale kwenye kurasa yake ya Instagram, akaisindikiza ile nyimbo na zile picha zake, akaweka kama background song. Baada ya pale Harmonize tuliona namna ambavyo alivyoandika mkeka pale kwenye Insta story yake. Lakini baada ya pale sikushuhudia tena Harmonize kutoka hadharani ama mitandaoni kuanza kujibizana na mtu sijui na nini. Naweza kusema kwamba mwaka huu yuko serious sana na game lake la kimusic. Yaani amekuwa ni mtu ambaye amefocus sana kwenye mambo yake kimusic. Tumezoea kumuona Harmonize kimfano kwenye matukio makubwa ambayo Diamond labda ameyafanya. Kimfano kama kwenye ile tukio la Diamond pamoja na Mbosso, kwenye harakati zake Harmonize angeliongelea. Yaani kama ndio ningemkuta kile kipindi ambacho Harmonize ni mtu ambaye wa kujibizana jibizana sana mitandaoni, basi angeliongelea ile swala sijui labda nini nini, lakini alikausha kimya. So inaonyesha kwamba time hapa iko serious sana game lake la music, au sio bana? So kwenye hiki mimi nimependa namna ambavyo Harmonize alivyoiset agenda yake hii kwamba sasa hivi sitaki kuwa mtu wa kujibizana jibizana na wasanii. Sasa hivi ni focus na muziki wangu, kwa sababu kama nikifanya muziki mzuri lazima mashabiki wataupokea. So kwenye hili bana, Harmonize ameendelea kwa namna moja ama nyingine, amejua kwamba kujibizana mitandaoni ina faida yake na hasara yake. Faida yake unazungumzwa sana, lakini hasara yake kuna namna kama mashabiki wengine wanaanza kukupunguza. Sababu sasa msanii kila siku anajibizana, haya wanatakiwa wafanye machawa. Sasa unakuta msanii kila siku anajibizana, mimi si mshabiki kuanzia leo.
ama mimi napunguza kumshabikia kuanzia leo. So hizo ni mmoja kati ya sala zake za kujibizana jibizana ovyo mitandaoni. Lakini ukiwa mtu ambaye wewe una kazi zako ndizo zinazoongea, watu lazima wataenda kukusikiliza, wanasema ah, kweli jamaa yuko serious sana na game lake la music. So kwangu mimi kuna vitu Harmonize mwaka huu yuko serious navo kwenye music wake, na tutarajie kuona vitu vizuri zaidi kutoka kwake, magoma manini. Tumeshuhudia mwaka huu ametoa magoma ambayo yamefanya vizuri, kuna Kidedea ambayo mpaka time hapa inafanya vizuri, na magoma mengine na mengi ambayo mwaka huu Harmonize ameachia tangia mwaka unaanza mpaka mwezi huu. So nachokisema ni kwamba kwa mwezi huu wasanii ambao wanaruhusiwa ama wasanii ambao wakitoa ngoma zinaweza kufanya vizuri ni Harmonize pamoja na Diamond. Wasanii wengine wasithubutu kutoa ngoma mwezi huu kwa sababu ni mwezi ambao internet inazungumza sana kwenye masuala mazima ya siasa kuliko kwenye kiwanda kizima hiki cha burudani. So msanii utakiwi kukurupuka kuachia ngoma. Ukisema ukurupuke uachie ngoma, ngoma haiwezi kaenda popote, kutokana na pia nguvu ambayo wako nayo wasanii wetu hao wengine, ukiachilia mbali mtu kama Harmonize pamoja na Diamond ambao wao wana nguvu sana ya mitandao ya kijamii, lakini wasanii wengine nguvu yao ya kawaida. Sasa wanapokuja kusema ngoja niachie ngoma yangu, ndo mwishowe ngoma iendi kokote, lakini ngoma kali, lakini haiendi kokote. Bora tu watu wawe wanasubira, and then baada ya mambo uchaguzi kupita, ndo msanii uje unaachia ngoma na nini na nini, mambo yawe shwari. So kwangu mimi kwa kwenye hii mwezi Harmonize na Diamond ndo naruhusiwa, kwangu mimi ndo naruhusiwa kutoa ngoma kwa mwezi huu wa 10 bas. Noma sana. Tukitoka hapo twende kwa Sergeant pamoja na Chino Wanaman. Wametoa ngoma na ile Sergeant ndo kamshirikisha Chino Wanaman, ngoma inaitwa Mlegezo, au sio? Pia ametoa ngoma nyingine inaitwa Fa, nyingine inaitwa I Miss You. Noma sana. Dogo Sergeant ni mmoja kati ya msanii ambaye tunaweza kusema kwamba anapiga miguu yote, ni multi purpose, huko anapiga huko anapiga. Yeah, game ndio linahitaji watu kama hao. Tunahitaji kumuona msanii ambaye anaweza kuimba singeli, msanii ambaye anaweza kuimba bongo flavor, msanii ambaye anaweza kuimba mapiano, msanii ambaye anaweza kuimba taarab, msanii ambaye anaweza kuimba kibao kata, aina nyingi za kimusic. Yani tuone msanii anapita humo. So aina moja tunasema bwana mimi naimba bongo flavor, ama mimi naimba singeli. Lazima uwe ni mtu ambaye unachanganya changanya, kwa sababu ukiwa unachanganya changanya pia unakuwa ni mtu ambaye mashabiki hawazoei kitu kimoja kutoka kwako. Labda ukisikia bwana Sergeant anatoa ngoma, unajua hiyo singeli. Ukiwa ni msanii unatumia unaimba tu aina moja ya music, lakini unasikia Sergeant anatoa ngoma, mtu anajua hii singeli ama piano, bongo flavor, hip hop au nini. So kuna advantage kubwa sana ya msanii kuchanganya genre mbalimbali za kimusic. Hiyo inakusaidia pakubwa sana kuwaweka mashabiki wako attention, lakini pia hata kupata mashabiki ambao pengine kutarajia kuwapata. Pengine unakuta msanii ana mashabiki pia ambao wanaopenda hip hop, japokuwa msanii kuimba hip hop ni mara moja moja sana, ama msanii unakuta na mashabiki ambao wanaopenda singeli, japokuwa kuimba singeli ni mara moja moja sana. So kwa namna na kuongezea namba za mashabiki, ukiwa mtu ambaye unabadilika badilika, upige mguu mmoja na changanya miguu yote, yani kiraka multipurpose, kunapiga huku unapiga. So ndicho kitu ambacho yuko nacho Dogo Sergeant, huku anapiga huku anapiga. Kazi nzuri sana, ametoa kazi nzuri sana, ni jambo la kupongeza sana. Lakini kitu kimoja ambacho nilikuwa nimejiuliza sana, walivyokuja, tumeweza kusema kwamba ni kama kiki fulani hivi ambayo inawezekana hawakuipangilia vizuri. Jana Sergeant alizungumza na wanahabari na alisema kwamba ni kweli alitaka kuondoka Wanaman, lakini wakakaa chini wakayamaliza. Mimi nadhani ni kiki, na kama ilikuwa ni kiki basi hawajaiseti vizuri. Wangeiseti vizuri tungeona jambo kubwa sana ambalo limetokea, lakini wameshindwa kuiseti kiki yao vizuri. Na sasa hivi hizi kiki za kusema kwamba nimegombana gombana naye zishapitwaga na wakati. Hata pia kwenye kiki msanii unatakiwa uwe mbunifu. Na kuja na kiki gani? Sijui mambo ya kugombana gombana, watu washachoka kila siku, watu wanachoka nini, Sijui mambo watu washachoka. Unatakiwa uwe creativity. Ngoja nije na kiki hapa. Nakumbukaga Zuchu Kipindi kile anataka kuachia ngoma ya Amanda, aliandika tu pale kwenye Insta story yake, mtu ambaye anaanziwa na herufi A aache kumpigia mume wake usiku nini nini. Watu wakawa wanajiuliza huyu mtu wa herufi A ni nani, wakaanza kuconnect dot, au ni nani au fulani fulani fulani. Kwa hiyo aache kumpigia mume wake usiku, lakini ikaja kutoka goma la Amanda. Si unajua sasa kumbe herufi A alikuwa anamaanisha nani? Amanda. So hata pia wasanii kwenye kutengeneza kiki waangalie hii kiki, sijui mambo ya kiki ya kugombana gombana nini, watu walishafanyaga muda mrefu sana. Yaani watu walishazoea, na ndio maana hata Chino wavoposti ule ujumbe wake kwamba sijui ukiwafadhili nini, bora umfadhili mbuzi au mchuzi kuliko kumfadhili binadamu. Wanasema hizi kiki bwana nini nini. Ama Sergeant mwenyewe pia alipoposti pale jana akasema kwamba nina mkutano na waandishi wa habari, wanasema hizi kiki nini nini. Si unajua zile, yaani kwamba tayari watu walishazoea hizi kiki za kugombana. So kama msanii wanataka kutoa project na unasema kwamba nataka niwaweke mashabiki wangu tayari, basi unatumia njia nyingine ama kiki nyingine, sio hizi kiki za kugombana ambazo mara nyingi tumewashuhudia wasanii wengi sana hapo Bongo wakizifanya. Naelewa kwa sababu unajua msanii kimfano kama level ambayo wako nayo, yuko nayo Wanaman Chino, yuko nayo Dogo Sergeant, sio level ambayo yuko Diamond Platnumz. Diamond Platnumz yeye anaweza akasema kwamba leo usiku naachia goma, na kweli kaachia goma usiku, asubuhi unaona namba zinavyokimbiza digital, Spotify huko, Audiomack sijui wapi, YouTube huko, unaona Boomplay kote huko zina vitu hivi vinaitika tu. Lakini mfano akisema labda msanii mwingine atokee akasema kwamba leo hii yani aseme tu kwamba usiku nitaachia ngoma, mapokezi hayawezi akawa makubwa sana kutokana na level ambayo msanii yuko nayo. Lazima msanii atafute gia kwamba mimi naanzaje kuachia hii ngoma yangu, nitumie njia gani, au sio? Mfano kama Kusah alivyokuwa anaachia EP yake ile ya Bumbuli Boy, unaona namna ambavyo alivyoanza kuwaweka mashabiki zake tayari, ameenda nyumbani kwao Bumbuli, anashare baadhi ya clip kwenye kurasa yake ya Instagram. Tayari pale mashabiki sasa, ngoja leo nipite kwa Kusah ameposti nini? Kaposti hivi, kaposti hivi. Yaani kwamba anaanza kuwaweka mashabiki wake tayari kwa ajili ya kupokea kitu kipya, au sio? So hata kwenye kwa Chino pamoja na Mdogo Sergeant walichokuwa kufanya ni kwamba watafute njia nyingine ya kusema kwamba tunakuja upya na mashabiki zetu watupokee. Hata pia nani DJ Mushizo juzi kati tu hapo ameachia ngoma yake, au sio? Ngoma ambayo mule ndani kuna Dogo Malo, kuna Kusah, kuna Country Wizzy ndani mule amewashirikisha, na of course goma kali, goma linaitwa Sitaki Mazoea linaendelea kubaruza. Kabla ya kuachia ile ngoma yake tunajua alipata majanga ya moto na nini, so akaandaa kabisa mkutano na habari, akazungumza nao yote yaliyotokea, lakini pia akasema kwamba Ijumaa nitaachia ngoma yangu, ipokeeni. Tayari pale kashaweka mashabiki tayari wa kupokea kitu kipya, kwa sababu amezungumza kwenye vyombo vya habari kwamba Ijumaa na kitu changu fulani hivi. Baada ya kuzungumza yote ambayo yalitokea kwenye ajali yake ya moto, lakini pia akaja kuzungumza kwamba Ijumaa na ngoma yangu mpya nimemshirikisha Dogo Malo, Country Wizzy, Kusah, so ipokeeni. Hiyo tayari mashabiki wanasema Ijumaa nakaa tayari kwa ajili ya kupokea mtu kama DJ Mushizo. So hata kwa Chino pia pamoja na Mdogo Sergeant walichotakiwa kufanya ni kwamba watafute njia nyingine ya kuwaweka mashabiki wao tayari na kusema kwamba siku fulani tunaachia project ya wimbo zetu, nyimbo tatu tunaziachia. Lakini kama ilikuwa ni kweli basi hamna shida. Lakini mimi naona ilikuwa ni kiki, kwa sababu juzi Chino ameposti Sergeant, jana akaita waandishi wa habari, Sergeant akazungumza na magoma yakaachiwa. Inaonekana ni kwamba ilikuwa ni kiki ambayo pengine kwenye engo hiyo walifail, lakini wangetulia na kusema kwamba tukae chini tutengeneze hivi na hivi, pengine ingekuwa kali zaidi. Yaani kiki yao ingekuwa kali zaidi ambayo ingeweza pia kuboost mradi wao wa kimusic, ukizingatia pia huu ni mwezi mgumu. Kwa hiyo msanii kama unatoa ngoma lazima uhakikishe una push sana, alimradi ngoma yako ifanye vizuri na iende mbali zaidi ya hapo ambapo unapopategemea. Hii ni Cawabe Media, Instagram, Facebook, YouTube na baruza at Cawabe Media. On the microphone Abu Bakr Mwajuma Abu Bakr. And this how we do. Bye bye.